Kenya, waongeleshe waliokuongelesha, usiwaongeleshe wasiokuongelesha. Usijaribu kuhusisha asiyekuongelesha. Kenya, tafuta aliyekuongelesha. Nilikuambia nchi yangu kwamba hauelewi lugha ambao mtu fulani anasema. Nchi yangu nilikuambia kwamba kuna watu wanaitwa vijana na wazee, wanaongea lugha na hauelewi, na nchi yangu bado hujaelewa. Nchi yangu una apply Panadol. Usiweke Panadol, tafuta tiba. Na kusii taifa langu, usiache hii ipite, tafuta tiba kamili, usipoeshe ugonjwa. Heri uumie, lakini upate nini? Tiba. Ukipeana Panadol hautasikia maumivu, lakini itakuja kukushtua. Heri usipoeshe maumivu, lakini uondoe ugonjwa kabisa kabisa. Na kusii kwa heshima na kwa unyenyekevu, nchi yangu, tafadhali, huu ugonjwa usipoeshe. Na ninakupa ushauri for free, my country. Ongea na waliokuongelesha, waliongea, waongeleshe, sababu nchi yangu kuna watu ambao wako na interest tofauti na watachukua nafasi hii kujinufaisha. Na nchi yangu utafikiria kwamba uko salama. Naomba ujitibu, ongea na waliokuongelesha, na ukiwapata na wakikuongelesha, wasikilize na uwafuate, kisha utakuwa salama. Kwa siku hiyo moja mbili sikuwa hapa nikiwa kwa maombi, ninaambiwa everything precisely. Mimi Mungu nimehusika kwa Kenya kwa sababu hawako nikusikiliza. Mungu ananiambia sio mtu mwingine, si shetani. Nimeruhusu hiyo roho ipige hiyo nchi kwa sababu hawakufuata kile nilichowaambia. Ndiposa nawaambia saa zingine maziwa inaweza kuletwa na sufuria. Tafadhali chukua maziwa, usimwage maziwa kwa sababu imeletwa na sufuria. Iweke kwa jug basi kama unataka, lakini usimwage nini? Maziwa. Usitupe ujumbe wa Mungu kwa sababu hupendi container. Ujumbe utakuja kutimia tu. Kuna watu hawalipwi ili watabiri, wanapewa ujumbe na Mungu, na wanaweza kuwa sio chaguo la mtu. Mimi nikikupa ujumbe, mimi sikujui. Sasa mimi naongelesha nchi yangu, mimi naongelesha Uganda. Mimi Mimi sijaongea na mtu, nimeongea na nchi. Roho kaa ndani ya mtu na inambadilisha. Unaweza kufikiria it is the same person, si the same person. Ndiposa nikakuuliza na wewe, nimepeana ujumbe wa taifa na mataifa, na wewe na mimi nimekuuliza ya kwako, na pia nitakuja kukuongelesha, nitakwambia hivi na hivi. Kuna yule ambaye ataniambia hapana pastor. Kwa sababu gani? Nani ananiambia hapana? Huyo mgeni yako hapo, na bado nitamtoa huyo mgeni tu, sababu nikimwacha utaenda hasara na utaongea kitu ambacho kitaniuma. Pastor, nilikuja kwako na sijafanikiwa. Amen. Hiyo statement ndio itanifanya nitoe hiyo roho kwa lazima. Hawa unaowaona hapa wako huru. Hawa watu unaowaona hapa, hawa watu hawana hayo maroho tena, wako huru. Hata roho sugu ndani yako itang'olewa tu kwa jina la Yesu. Nitakapokuongelesha, nitakuongelesha kwa yale ambao ninaona ndani yako. Mimi sikujui na sijui kama umekuja na ndege ama umekuja mguu. Naomba tu nikupe ujumbe wa Mungu, upokee huo ujumbe, ubadilishe maisha yako. Usiende hasara, sababu hakuna pesa nitakuomba ili nikuambie sauti ya Mungu. Hakuna. Utoe sadaka, usitoe sadaka, that is none of my business. Sadaka faida yake ni kwako, si faida ya kwangu. Umeona nimevaa nguo nyingine? Si ni ile ile? Sina designer clothes. Kwa hivyo sadaka yako haitaninunulia suti nyingine. Umesikia nimenunua shamba kwa jina langu? Kwa hivyo hakuna kitu utanipa nikuhudumie vizuri. Nitakuja na ujumbe wa Mungu peke yake, peke yake. Amen. Mtu ako tayari lakini? Uko tayari lakini? Nimekwambia hayo ambao Mungu anafanya kupitia kwa hayo. Nilimuongelesha mke wangu juzi. I told her God is talking about something else, another kind of ministry. It will be ABCD. Ukiuliza mke wangu atakwambia. Lakini mami, unaishi peke yako. Ninaongea lakini nikikuangalia naona ukiwa peke yako, ndio maana nimekatisha kuongea. Unatoka wapi?
Tanzania.
Unaishi peke yako?
Kweli.
Kwa nini?
Aliondoka tu mume wangu akaenda kufanya kazi kwingine, basi huko ndo akaoa, kwa hiyo kuna familia nyingine.
Si mbaya. Huyo roho niliyemuona ndio nitamtoa, alafu mumeo atarudi. Unaweza fikiria ni mbaya, si mbaya. Sikufichi. Nikuulize, ushakula samaki? Ushawahi kula samaki?
Ndio.
Ukipata samaki iko na sukari na majani, utakula? Yes, unaona vile unashtuka? So ndani ya mwili wa mtu ikiwa kuna roho tofauti, mwenzake hutoroka, na hata wakiongeleshana wanakosana, sababu roho unena na roho, mwili hauwezi nena na mwili. Mwili, sababu hata maiti wamepangwa hivi kwa mochari na hawaongeleshani na wanaishi peke yao, na hakuna mtu anaomba mwenzake urafiki, hakuna mtu anamwambia mwenzake unaishi wapi, mbona ukaletwa hapa, wewe ulikufa na nini? Kuna mtu anauliza mwenzake, sababu roho ashahama. So ni roho ndiye anapeana uhai kwa mwili. Huyo roho kama ni mbaya anatolewa leo, yule mzuri anaanza kazi leo.
Ama umpendi? Niongeleshe tu kweli.
Namuogopa pasta kwa sababu tayari yuko na familia nyingine kule.
Alikuwa na familia nyingine ama wewe ndio uko na familia nyingine?
Yeye tayari ameanzisha familia kule, mimi niko tu na watoto.
Nani alianzisha familia na nani wa kwanza? Ni yule ama wewe ndio ulianzisha familia na yeye kwanza?
Tulianza mimi na yeye.
Ninyi ndio mlianza. So nitakuuliza swali. Niletee ile board. Wote walio chini wamefunguliwa na hiyo kelele ishe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nipe ile board kule, nipe ile board kule. Nitakuuliza swali, lakini tushauriane. Na kile ambacho huelewi uniulize, usinyamaze nayo.
Ndio pasta. Sawa.
Sawa?
Ndio.
Tafadhali.
Sawa.
Hata kama unaniogopa niambie. Hata ukisikia ninakutetesha, naongea kwa ukali, wewe usitegemee huo ukali. Niulize mpaka ufanikiwe. Hiyo ndio faida yangu hapa.
Sawa pasta.
Mami, mama, utamwongelesha. Hii ni kamera uruhusi. Asante mama. Asante. Okay. Niliposhikwa ulipata habari? Uliona kwa runinga, kwa mtandao kwamba Pastor Ezekiel alishikwa?
Ndio, nilisikia.
Si ndio?
Ndio.
Wewe haukuamini hiyo statement, si ndio? Hata mimi sikuiamini. Mimi ningesema kwa vile nimeshikwa nikawekwa ndani, siwezi kurudi kuhubiri tena, ungekuja hapa?
Hapana.
Kwa hivyo aliyeniweka ndani aliniweka ndani kimakosa na aliwakosea watu wengi. Aliyechukua ndoa yako alichukua kimakosa na amekosea watoto wako na amekukosea. Ndoa yako inarudi. Nilifikiria vile unavyofikiria. Na niliporudi hapa ilikuwa ni laini 2, wiki ya pili ilikuwa ni laini 3. Kuna mtu alikuja hapa wakati nimetoka jela? Si tulikuwa wachache sana sana, laini 2 hivi, laini 3. Lakini kwa sababu nilijua ukweli, wewe pia unajua ukweli. Yule mwanamke si mke wa mume wako. Mke wa mume wako anaishi peke yake, ambao ni wewe. Kama wewe ni mbaya na kama yeye ni mbaya, mbona anaishi na mwingine?
Labda sababu mimi ni mbaya, basi yule amekuwa mzuri kwake.
Umezungumza vizuri. Profesa, mkulima, wote wamekufa. Baba, hizi vitu haziandiki, na niliwaambia mnitafutie vitu ambavyo vinaandika. Nimepewa kalamu, hata wengine wamenitolea Amerika. Naniletea vitu ambavyo haviandiki. Marehemu. Kuna tofauti kati ya hii maiti na hii maiti,
Hapana.
si ndio?
Ndio.
Ukiweka roho ndani